Mara nyingi zimesimuliwa simulizi nyingi kuhusu ndege anayotumia rais wa Marekani aina ya Boeing 757 ya Air Force One. Labda ni kwa sababu ni ndege inayotumiwa na kiongozi mkuu wa taifa hilo lenye utajiri mkubwa na sifa kedekede. Lakini hii leo ngoja tuitazame ndege inayoifuata ambayo haijazungumzwa sana, inayotumiwa na makamu wa rais wa Marekani ya Boeing 757 ya Air Force Two. Ndege hiyo imekuwa gumzo baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ikiwa imembeba makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Global TV tumeona hilo lisipite kimya kimya, hivyo tunakuletea mambo usiyoyajua kuhusu ndege hiyo ya Air Force Two. Air Force Two ni ndege maalum ya serikali ya Marekani inayotumiwa na makamu wa rais wa Marekani kama ilivyoainishwa kikatiba. Ndege hiyo ni Boeing C-32 ambayo ni sawa na Boeing 757-200, lakini imeboreshwa na kuwa na vitu maalum vya kiusalama na kifahari zaidi na ndege nyingine za aina hiyo. Air Force Two ina uwezo wa kusafiri kwa kasi ya hadi maili 530 kwa saa na inaweza kusafiri umbali wa maili 5500 bila kukata mafuta. Air Force Two ina uwezo wa kubeba hadi abiria 45 kwa wakati mmoja, ikiwa ni pamoja na maafisa wa serikali, waandishi wa habari pamoja na walinzi. Ina teknolojia ya kisasa ya mawasiliano ikiwa ni pamoja na vitu vya simu za satellite, mtandao wa Wi-Fi na vifaa vya kupokea taarifa za habari moja kwa moja. Ndege hiyo ina vyumba vya kulala, vyumba vya mikutano na sehemu za kujumuika na kupumzika. Ina vifaa vya kujikinga na mashambulizi ikiwa ni pamoja na mifumo ya kujihami dhidi ya makombora na vifaa vya kujikinga na kemikali. Ndege hiyo ina jenereta za ziada za umeme na mifumo ya hewa inayoweza kutumika kwa ajili ya kuhifadhi mizigo. Ina timu ya walinzi wa usalama wa kujitegemea ikiwa ni pamoja na walinzi wa Secret Service ambao hulinda na kusimamia usalama wa makamu wa rais na wengine wanaosafiri na ndege hiyo. Ndege hiyo ina teknolojia nyingi za kisasa kama hospitali, chumba cha madaktari na duka la dawa baridi, vifaa vingi vya matibabu ya dharura, hata meza ya kukunja kwa ajili ya upasuaji wa dharura, yaani mtu anaweza kufanyiwa upasuaji humo humo na akalazwa humo humo huku chombo kikiwa angani, na ina daktari maalum anayesafiri na ndege hiyo. Mfumo wake wa usalama ni wa siri, lakini kama inavyojulikana ndege hizo za Air Force ni ndege za kijeshi na si ndege za kawaida. Ndege hiyo imetengenezwa kuhimili mashambulizi, lakini baadhi ya mambo ni kwamba ndege hiyo ina kifaa kijulikanacho kama ECM kinachoweza kudhoofisha mawasiliano ya rada ya adui. Pia ndege hiyo ina makombora yanayoilinda dhidi ya adui. Na hiyo ndiyo Air Force Two inayotumiwa na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Imeandaliwa na Sifa Ilipo, naitwa Nambawala. Kwa update zaidi, nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani.
Huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka, kaka. Nikageuka, ikabidi nimuulize, dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Du, mwanangu, nikashangaa kinoma. Nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.